Yaani unajua Mafia, moja ya vitu ambavyo nawapongeza sana ni nguvu kubwa ambayo waliiweka bila kujali kwamba watapata pesa watapata faida ama watapata hasara. Walianzisha ile knockout ya mama, ikaja season 1, season 2, season 3 na kuendelea. Waliandaa mapambano mengi ambayo yalikuwa nakutanisha mabondia ambao wengi watu, kuna mabondia ambao watu hawajui, lakini jaribu kupambana kutafuta mabondia kutoka nje wakawaleta. Wamejitahidi sana Mafia Promotion kutengeneza mazingira ya kuendelea kunyanyua ngumi za Tanzania. Na this time around of course wamefanikiwa, kwa sababu ukiangalia hata mapambano ya mwisho ambayo yamefanyika tarehe 24 mwezi uliopita, mwezi huu, waliandaa mapambano mengi ambayo yamehusisha mabondia pia kutoka nje, kitu ambacho kwao kimeongezea thamani, na sasa hivi watapata zaidi ile support kwa sababu tayari unajua watu wameshawaamini. So mwanzoni wakati Mafia wanaanza, watu wengi walikuwa wanawakosoa kwamba watu wenyewe ngumi zao zionekani popote, zinaonekana YouTube tu na nini, lakini wakasogea wakasogea, wakaanza kushawishi watu na watu wakawaamini na wakawapa nafasi. Sasa hivi ni moja ya taasisi ambayo mabondia wengi wanaitazama kubwa sana.
Inatoa platform kubwa kwa mabondia. Na inatoa platform kubwa kwa mabondia.
Mapambano ya juzi ya tarehe 24 alikuwepo Twaha Kiduku. Ni bondia mkubwa sana Tanzania. Ukimwondoa Hassan Mwakinyo kwa mabondia yenye thamani kubwa, yeye ndo anafuata, lakini alikuwepo kwenye knockout ya mama. Maana yake ni kwamba kuna sehemu walionekana kama hawataweza, lakini wamefanikiwa kuwaaminisha watu kwamba wanaweza, na mpaka hapa alipofikia kwa kweli wanastahili kupewa pongezi kubwa Mafia. Na kurejea sasa kwa watu ambao walikuwa wanaonesha ngumi mwanzoni kunaweza pia kukaenda kuongeza nguvu nyingine kwa upande wao, na pengine wakafika mbali zaidi.